Ndugu zangu, hii ni changamoto kubwa sana kwetu sisi katika zama tulizonazo na vizazi vyetu vinavyokuja. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea sharti moja, amri, lakini sharti gumu sana. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha kwake. Wala tamutunna illa antum muslimun, hakikisheni kwamba hamfi, hakikisheni kwamba mmoja wenu hafikiwi na kifo isipokuwa ile identification ya Uislamu iko kwake. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mfe katika mila na desturi za Kiislamu. Sasa hii ni aya tunaisoma, lakini wallahi ni challenge kubwa sana kwamba je, tutakufa kama Waislamu? Hapa sizungumzii kufa unaitwa Muhammad. Unakufa kama Muislamu manake umefuata misingi ya Kiislamu, umeacha watoto wako katika mazingira ya kuishi katika tamaduni za Kiislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ni challenge, ni changamoto kubwa sana kwetu sisi Waislamu kwamba tutakufa tukiwa katika hali gani? Ni kwa sababu ya vita vinavyopigwa vya kutufanya sisi tutoke katika Uislamu na turidhike na Uislamu ambao umetengenezwa na wa Magharibi kwamba huu ndio Uislamu ambao wanataka sisi tuwe nao.